Umeelezea mkopo wa 9% wa kilimo, lakini nimekuja pale nimechukua labda milioni 50, ninaenda kuanzisha kilimo changu ambapo nategemea kwamba baada ya miezi 6 nitakuwa nimevuna mazao yangu. Sasa pale sijaelewa mrejesho unakuwaje, kwa sababu nimechukua mkopo kwa ajili ya kilimo. Sasa kilimo kile nategemea nipate mazao, alafu ndio niweze kurudisha mkopo ule. Sasa ninaomba ufafanuzi vizuri ili nielewe kwamba nikichukua ile pesa, je, inarejesha kuanzia muda huu, yaani itanikatia kwa mwezi au ni baada ya mavuno ndio niweze kurejesha hiyo pesa? Asante sana.
Kwa hiyo yote ni sisi na wewe mteja mezani. Sisi tunakusikiliza wewe unataka nini? Mimi naomba niwe kila baada ya mwaka ndo naingiza rejesho langu, mkopo na riba, tunakuwekea rejesho moja tu kwa mwaka. Wewe unaenda na fedha hizo unaenda kupiga kazi. Hiyo ndio CRDB. Piga makofi kwa CRDB.
Lakini mshereheshaji amesema tunahitaji PO kutoka GGM. Sasa swali langu, mimi sina PO ya GGM, mimi ni supplier wa ACO. ACO sio GGM ila ni contractor ndani ya GGM. Je, nikija CRDB na PO ya ACO ninaweza kupata mkopo wa PO? Maswali yangu ni hayo, nashukuru sana.
Kwa hiyo kunakuwa kama kuna mkataba fulani. Sisi aliyekupa mkataba na wewe unayepeleka hiyo material. Maana yake yeye hawezi akakulipa wewe benki nyingine, sababu kisheria amesha saini na tumekubaliana kwamba atalipa kupitia huko. Kwa hiyo haitakuwa na haja uweke nyumba wala nini, hapana. Zile zile ile ule mkataba na makubaliano utakayoingia na yule uliyeingia naye kufanya kazi, ile ndio dhamana yetu. Na malipo yako yakitoka atapitisha kwenye akaunti CRDB na wewe utakuja, bwana, tayari nimelipwa. Haya, tunatoa kile cha kwetu tulichokupa, faida iliyobaki unaenda kuendelea na kazi.
Lakini kwenye hili swala la purchase order finance kwa Geita tuna supply, tunanunua vitu zaidi ya milioni 300 400 kila mwezi kwa watu hapa hapa Geita. Sasa nilikuwa niombe kama itawapendeza, hebu tuandalie session tofauti na hawa wajasiriamali ambao wanatusupply. Furaha yangu mkubwa kama meneja ni kuwezesha upatikanaji wa vitu kutoka Geita, lakini vile vile ina maana iwawie rahisi wao kufanya kazi na CRDB. Asante.
Mimi ni mkulima kutoka Nyakabale, ninalima mboga mboga na matunda pia ninapeleka hako, lakini na shida moja, pesa ya kuweza kujikimu katika kikundi changu sina, lakini CRDB sina akaunti. Je, itanisaidiaje akaunti ili niweze kupata mkopo? Ikiwezekana meneja wa ACO GGM awe mdhamini wangu, itapendeza.
Ndugu yangu wa insurance, ni kwamba kuhusu kuna watu wana magonjwa sugu kama alivyosema. Kwa mfano mtu ana kansa na vitu vingine labda kama kisukari kama alivyosema, lakini ukienda kwa watu wengine wa insurance huwa wana avoid, wanatoa yale magonjwa sugu. Je, sikumuelewa vizuri? Nyinyi kama CRDB kwa hayo magonjwa alieleza, lakini mimi sikuelewa vizuri. Kwa hayo magonjwa, je, mnahudumia wagonjwa namna hiyo?
Meneja tulionao huku ni wastaarabu. Unaona, tunakuja hata kwa mfano nimeongelea kwenye swala la hesabu. Mimi nimekuja kwako, umeniagiza nikaleta mamlongo yote hayo mahesabu na nini, mwisho wa siku naniambia wewe hujakidhi vigezo kama alivyosema huyu. Nimetumia gharama kubwa na muda mwingi, halafu mkopo nakosa na nina changamoto ya biashara. Hamuoni kama wafanya biashara mnatuasili mpaka tuna paralizi kwa matatizo haya? Mnatusaidiaje benki?
Lakini tumepokea maoni yako na tutaendelea kufanyia kazi. Na sasa hivi CRDB tunachokifanya, kabla hujaanza kumwandalia mteja mkopo, yani mpaka wanaanza kuomba vitu, maana yake una sifa. Yaani unaweza kumwambia fanya valuation, andaa hesabu, lete bank statement, umesafiri mara huko da, njoo ulete hiki, alafu mwisho wa siku uambiwe hauna sifa. Kwa sasa hivi wataalamu wetu tumeshawapa maelekezo maafisa wote, akishaona una sifa, kila kitu ameona kiko sawa, ndo anakuandalia vitu vyako vyote, anakuambia kaniletee hivi hapa. Uwezi ukaambiwa leta wakati ameona hauna sifa. Lakini tutaendelea kuboresha mzee. Lengo ni kuhakikisha kwamba wateja wote mnapata mikopo kwa wakati.
Vifurushi vipya ambavyo CRDB wamevisema ambavyo vina manufaa kwa wanawake, na ukizingatia kwa mkoa wetu wa Geita tuna fursa nyingi katika sekta mbalimbali. Wapo wanawake wanaodili na madini, Ni wafugaji, wanajihusisha na kilimo, lakini pia tuna mgodi wa GGM hapo. Wapo wamama ambao ni masupplier ndani ya mgodi wa GGM, lakini pia tunao wamama ambao ni wakandarasi. Wamekuwa wakipata changamoto kubwa sana kwa upande wa mitaji. Kwa hiyo na riba zilikuwa ni kubwa kwa kweli. Na CRDB leo wamekuja kutujuza na kutufahamisha rasmi kwamba wameshusha mikopo ile kwa asilimia kubwa. Kwa sisi au kwa mimi kama kiongozi wa wanawake wafanyabiashara mkoa wa Geita na kwa taifa, kwa Tanzania nzima, ni jambo la heri na tunawashukuru na kuwapongeza CRDB. Lakini nisisitize kwamba yani wanayotuhubiria tukiwa kwenye semina kama hii, tunapowafuata maofisini, basi iwe ni kweli, tusikutane na vikwazo vingi tofauti na wanayotueleza tukiwa kwenye makongamano kama haya. Kutokana na punguzo hili la riba kutoka asilimia 20 mpaka asilimia 9, tumejipanga vizuri kwa kweli. Kama unavyojua sasa hivi mwanamke akiamua jambo lake ameamua, huwa harudi nyuma. Na mwanamke akiamua jambo lake ni kwamba anaweza asipokwamishwa. Kwa tulichojipanga sisi kama taasisi, tunao wanachama.